Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Tuna ujumbe maalum ambao unawafaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuelekea tarehe 21 siku ya Ijumaa. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Sheikh Sharifu Jangri Al-Kasawi. Ndugu zangu, mimi ni muhadhiri, nafanya kazi ya da'wa, lakini pia ni mtu ambaye nasaidia watu waliokuwa na matatizo ya aina mbalimbali. Tunawatangazia jambo la kheri kwamba siku ya Ijumaa tarehe 21 tutakuwa tuna mkesha mkubwa sana. Mkesha huu ni kwa ajili ya kumwomba na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu ambaye unanitazama, huenda unaweza ukachukulia jambo hili ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo kadri siku zinavyokwenda watu wanaohudhuria dua zetu hapa wanaona mafanikio na wanaona tofauti. Kikubwa tu nataka nikwambie kwamba hili jambo usilichukulie kimazoea. Tarehe 21 Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah, hapa zawiani kwetu Chamanzi Magengeni kuna jambo kubwa litakwenda kufanyika kwa watu watakaojaliwa kuhudhuria dua hiyo. Dua hiyo itakuwa ni tarehe 21 Chamanzi Magengeni, siku ya Ijumaa, baada ya salatu Isha. Tutakesha mpaka alfajiri tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii imeandaliwa kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya mtu mwingine yoyote, kwa ajili yako wewe mtazamaji unaonitazama muda huu. Tenga muda siku hiyo, jiandae mapema, njoo na familia yako kuhudhuria dua hii, tukamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kuna shida tofauti tofauti. Waswahili wana msemo wasiokuwa na hili ana lile, lakini haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bihi la'allahum yarshudun. Haya maneno yanaeleweka kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akimwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni namna gani watu wanaweza wakamuelekea. Kwa siku ya Ijumaa kutakuwa na jambo gani au kuna utofauti gani na dua zingine zote ambazo ziliwahi kupita? Ijumaa tuna mambo ya tofauti tunayokwenda kuyatekeleza. Hii dua au huu usiku tumeuita Lailatul Ikhwani. Tukisema Lailatul Ikhwani manake ni usiku wa ndugu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa nini tumeufanya usiku wa ndugu? Yaani siku hiyo sisi waongozaji wa hiyo dua tutavaa jukumu kwa na kwamba wale watakaohudhuria hii dua tutawafanya kama ni ndugu zetu. Tutawapambania kumuomba Mwenyezi Mungu kwa hali na mali, mpaka siku hiyo Mwenyezi Mungu atakapoonyesha bishara kwamba Mwenyezi Mungu ametukubalia na amewakubalia wale wote ambao watahudhuria dua hii kwamba majibu yao yaonekane waziwazi. Tumejipanga vizuri na dua hii ni bure, hakuna kiingilio chochote. Ni wewe kutoka nyumbani kwako ukiwa umebeba chupa lako la maji. Maji ni muhimu, na hapa kwenye pointi hii ya maji nataka nifafanue kidogo. Kwa nini tumeandaa maji? Maji, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, amejalia kila kitu kuwa hai kutokana na maji. Jalia kila kitu kuwa hai kutokana na maji. Kwa ndugu zangu, siku hiyo tutatumia maji kwa wale watu wenye maradhi, kwa wale watu wenye vifungo, kwa wale watu wenye kadhia za aina mbalimbali, tutatumia maji siku hiyo kama ni asbabu ya watu kupona maradhi yao, kufunguliwa mambo yao, mambo yakakaa sawa sawa. Ndugu zangu, mimi ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji. Mara nyingi nikimwomba Mungu, Mungu anakubali dua zangu. Mara nyingi sana nikimwomba Mwenyezi Mungu, watu wengi wanaoshuhuda kwamba Mwenyezi Mungu anakubali dua zangu. Kulikuwa kuna sababu ya kuwaweka watu wawili watatu ambao niliwahi kuwafanyia dua hapa wakatoa ushuhuda, lakini katika Uislamu ni jambo ambalo halipendezi. Kwenye Uislamu haya mambo hayapendezi sana mambo ya ushuhuda, kwa sababu ni jambo ambalo mtu akifanikiwa anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninawaalika kama wenzetu ambao wasiokuwa Waislamu pia tunawaalika, kwa sababu matatizo haya na dini ni kuelekea tarehe 21 siku ya Ijumaa Chamanzi Magengeni. Usiku huu utasindikizwa na wasomaji nguli wa Qur'ani watakuwepo, Wakubwa wa kimataifa watakuwepo, lakini pia tutakuwa naye Sheikh Hilali Shaweji Makarani almaarufu Sheikh Kipoozeo watakuwepo, na baadhi ya mashehe tofauti tofauti wakubwa mnaofahamu na msiofahamu pia watakuwepo usiku huu. Kwa hiyo tunakualika ndugu yangu, wewe mwenye matatizo yaliyoshindikana, tukutane tarehe 21 siku ya Ijumaa hapa Chamanzi Magengeni. Ukifika utapiga namba za simu ambazo zinaonekana chini ya klipu hii. Kwa hivyo inshallah tunawakaribisheni wote bila kukosa siku ya Ijumaa, tukutane Chamanzi Magengeni. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.